Sawa. Leo tunaanza na maagizo ya Bwana kwa Musa juu ya mlima Sinai ya kutenga na kuwekewa mikono makuhani wa Israeli, na kwa uangalifu sana na kwa makini sana, kwa umakini mkubwa. Sasa maagizo haya yatafuatwa baada ya kujengwa kwa hema kama ilivyo katika Walawi sura ya 8. Lakini kwa sasa maelezo yaliyotolewa hapa yanasisitiza umuhimu wa ibada ya Israeli. Makuhani hawa watawakilisha watu mbele ya Mungu na pia watawakilisha Mungu mbele ya watu. Sasa hebu nikukumbushe kwamba hema lenyewe lilijengwa kulingana na mfano ambao Bwana alimwonyesha Musa nyuma katika Kutoka sura ya 25. Hema na samani zake zilipambwa kufundisha watu kuhusu utakatifu wa Mungu na jinsi watu wenye dhambi wanaweza kumkaribia Mungu. Kimsingi hiyo ni kupitia dhabihu ya damu. Sasa makuhani wanaohudumu katika hema walikuwa wakionyesha ukweli huu, na kwa kweli walikuwa wakielekeza mbele kwa kazi ya Yesu Kristo. Kuhani mkuu alikuwa akiwapeleka watu kwa Bwana, ambaye Agano Jipya linamwita kuhani mkuu wetu mkubwa katika Waibrania sura ya 4 na mstari wa 14. Sasa badala ya kutoa maoni kuhusu maelezo yote ya sherehe ya kutengwa hapa, nataka kusisitiza jukumu la makuhani na mfano wanaotoa kwa kuhani mkuu atakayekuja. Hebu nikupatie ukweli saba muhimu kuhusu ukuhani wa Israeli na maana yake kwetu leo. Kwanza, makuhani wanachaguliwa na Mungu kwa ajili ya huduma hii ya kipekee. Bwana anamwambia Musa hapa katika mstari wa 1, sasa hiki ndicho unachopaswa kufanya kwao ili kuwateua. Sasa elewa, kutenga kunamaanisha kuwafanya wawe tofauti kwa ajili ya majukumu maalum ambayo hakuna mtu mwingine anayeweza kuyatekeleza. Hakuna mtu anayeweza kuchagua au kujitolea kuwa kuhani. Mungu alichagua kwa makusudi Haruni na wazao wake kumtumikia kama makuhani. Unaona, huduma ya Haruni itakuwa mfano unaoelekeza kwa yule aliyechaguliwa, Mwana wa Mungu ambaye atakuwa kuhani mkuu wetu wa mwisho na mkubwa, anayetoa dhabihu hii ya mwisho ya kutosha kwa dhambi. Sasa hebu nionyeshe ukweli wa pili kuhusu makuhani wa Israeli, na huo ni kwamba lazima wawe watakatifu. Bwana anasema hapa katika mstari wa 10, utamleta ng'ombe mbele ya hema la kukutana. Haruni na mwanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe. Kisha utamchinja ng'ombe mbele ya Bwana kwenye mlango wa hema la kukutana, na utachukua sehemu ya damu ya ng'ombe na uweke juu ya pembe za madhabahu kwa kidole chako, na damu iliyobaki utamimina kwenye msingi wa madhabahu. Sasa kwa kuweka mikono yao juu ya kichwa cha ng'ombe, makuhani wanajitambulisha na mnyama huyu ambaye anakaribia kuchinjwa. Na ni dhabihu ya aina gani hii? Sawa, mstari wa 14 unaita dhabihu hii kuwa dhabihu ya dhambi. Hiyo ni dhabihu ya dhambi zisizokusudiwa zilizofanywa. Sasa baada ya hili, mwanakondoo asiye na dosari anapaswa kuchinjwa, na mchakato huu unarudiwa kwa kuweka mikono na kumimina damu hapa kwenye msingi wa madhabahu. Mstari wa 18 unarejelea hii kama dhabihu ya kuteketezwa. Hiyo ni kusema hii ni dhabihu ya dhambi za makusudi. Sikiliza, hapa ndipo penye maana. Haruni na wanawe wote wanaweza kuwa makuhani, lakini bado ni wenye dhambi. Bado wanahitaji msamaha wa Mungu. Wanahitaji kuwa na dhambi zao, hata zile ambazo zinaweza kupita bila wao kujua sana, kufunikwa na damu ya mnyama kabla ya kuweza kumtumikia Mungu mtakatifu. Unaona, sherehe hii yote inasisitiza hitaji la ukuhani mtakatifu, na hivyo inaelekeza mbele kwa Yesu, kuhani mkuu wetu asiye na dhambi. Mtume Petro anaandika kwamba waamini ni makuhani kwa Mungu anaposema, lakini ninyi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa mali yake mwenyewe, ili mkaweze kutangaza ukuu wa yeye aliyewaita kutoka gizani kuingia katika mwangaza wake wa ajabu. Wapenzi, leo unatumika kumtumikia Mungu. Unatokea kumwakilisha leo kama kuhani. Lakini ikiwa unatumai kumtumikia kwa ufanisi kama inavyopaswa, unahitaji kutembea katika utakatifu, ukijitolea mara kwa mara na kumwomba Bwana msamaha wa dhambi zako. Niruhusu nionyeshe kanuni ya tatu hapa. Makuhani wa Israeli wanapaswa kutimiza majukumu yao kwa uaminifu. Tazama, mwanakondoo wa pili anayeletwa hapa anaitwa katika mstari wa 22 mwanakondoo wa kuweka wakfu. Sasa neno hili la kuweka wakfu linatokana na kitenzi cha Kiebrania kinachomaanisha kujaza mikono. Hivyo kuweka wakfu mtu ni kumkabidhi, kumweka mikononi mwake majukumu fulani, na katika kesi hii ni majukumu ya ukuhani. Hivyo damu kutoka kwa mwanakondoo huyu inapaswa kuwekwa kwenye sikio la kulia, kidole cha kulia na kidole kikubwa cha mguu wa kulia wa kila kuhani. Na hii ni njia ya Bwana ya kuashiria kujaza mikono ya Haruni na wanawe na kazi yote itakayofanywa katika hema. Chochote wanachoshughulikia, wanachosikia, jinsi wanavyotembea, yote haya yanapaswa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu, kuhani wetu mkuu. Alitekeleza majukumu yake hapa duniani kwa ukamilifu, na hata leo anatekeleza kazi yake ya ukuhani kwa uaminifu. Kwa nini? Anatuombea kwa Baba, mkono wa kuume wa Baba. Waibrania saa 7 na madakika 25 inatuambia. Sasa ya nne, tunaona kwamba Bwana anatoa vifaa kamili kwa makuhani. Unaona, sehemu za sadaka hizi ni za makuhani kula. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 28 kwamba kifua cha kondoo wa kike kitakuwa kwa Haruni na wanawe kama sehemu ya kudumu kutoka kwa watu wa Israeli. Kwa maneno mengine, wale wanaomtumikia Bwana vizuri wanapaswa kula na wanapaswa kupewa mahitaji yao. Mahitaji yao yanapaswa kutimizwa, na hivi ndivyo Mungu anavyotoa. Sasa kanuni ya tano au ukweli kuhusu makuhani wa Israeli tunaona hapa ni kwamba lazima wakamilishe hili mchakato wa kuwekewa mikono. Katika mstari wa 35 Bwana anamwambia Musa, katika siku 7 utawateua. Sawa, hii inamaanisha hawawezi kuwekewa mikono kama makuhani isipokuwa wakamilishe sherehe hii ya siku 7. Nambari 7 inaashiria wazo la kukamilika. Hii ni dhana ambayo bila shaka ina asili yake katika uumbaji. Wiki kama Mungu anapopumzika katika siku ya 7. Nadhani kanuni hii inaashiria hata leo wazo la wakati wa Mungu. Unaona, hadi leo makuhani wa kifalme hapa duniani wanawakilisha Mungu wa kweli na aliye hai. Vizuri, tunapaswa kuonyesha imani yetu katika wakati wa Mungu kwa kila kitu katika maisha. Hivyo hii ni kanuni ya kuamini mipango kamilifu ya Bwana kama makuhani. Kuna ukweli mwingine hapa, ukweli wa sita kuhusu makuhani wa Israeli, na ni kwamba watatoa suluhisho la Mungu kwa dhambi. Bwana anasema hapa katika mstari wa 38, sasa hii ndiyo unayopaswa kutoa kwenye madhabahu, kondoo wawili. Kondoo mmoja unapaswa kutoa asubuhi na kondoo mwingine unapaswa kutoa jioni. Hivyo mara mbili kwa siku, kila siku, makuhani kwa ufanisi wanaonyesha sasa hitaji la dhabihu ya kubadilishana ili kulipia dhambi za watu. Na hii tena ni picha nzuri ya Yesu Kristo. Waibrania sura ya 2 na mstari wa 17 inatuambia kwamba alikuwa kuhani mkuu mwaminifu katika huduma ya Mungu, kufanya upatanisho, yaani kufanya dhabihu ya kuondoa dhambi za watu. Sasa ukweli mwingine muhimu unaonyeshwa hapa na ni kwamba makuhani wanapaswa kuwasaidia watu kumjua Mungu. Tunasoma hapa katika mstari wa 44, Haruni pia na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie kama makuhani. Nitakaa kati ya watu wa Israeli, na nitakuwa Mungu wao, na watanitambua mimi ni Bwana Mungu wao, ili niweze kukaa kati yao. Unaweza kuona ni kwa nini makuhani wa Israeli walikuwa na jukumu muhimu sana katika maisha na ibada ya Israeli. Huwezi? Wanawakumbusha watu kuhusu utakatifu wa Mungu, hitaji la msamaha, kanuni ya dhabihu isiyo na hatia iliyotolewa kwa ajili ya dhambi. Na yote haya yanaelekeza kwa Mwokozi anayekuja, kuhani mkuu mkubwa mtakatifu, ambaye sasa, elewa hili, atajitoa mwenyewe kama dhabihu ya mwisho isiyo na dosari, dhabihu ya kudumu ya kutosha kwa dhambi. Kwa nini? Ili wewe na mimi tuweze kumjua Mungu wa kweli na aliye hai na kuishi naye siku moja milele. Hivyo hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.